Elizabeth Michael aka Lulu amemwagia sifa Zuchu akimwelezea kwamba ni mwimbaji hatari kabisa. Kupitia Insta story, Lulu ameandika, inawezekana Zuchu sio msanii bora wa kike kwenye kuimba, ila da anajitahidi kutoa burudani, she can entertain man, kitu ambacho wasanii wengi wa kike Bongo hawana. Alikuwepo mmoja tu Shaa. Alafu akaendelea kwa kusema mambo ya kuimba burudani ni kukosea umma, akaweka emoji ya kujishika usoni. Akaja kurekebisha pale, alisema kuomba pale mwanzoni, akasema ni kuimba sio kuomba jamani, kumradhi. Lakini pointi yake kama alivyosema ni kwamba akichekecha kuangalia wanawake wanaofanya muziki kwa sasa hapa nchini Tanzania, anasema kwamba hakuna kumfananisha na Zuchu zaidi ya Shaa peke yake, au sio? Kwa hiyo anaamini kwamba Zuchu ni entertainer mmoja hatari sana, na kusema kwamba anaweza akawa sio msanii bora wa kike kwa kuimba, lakini katika kuentertain basi hana mpinzani, na kwamba alikuwepo mmoja tu ambaye ni Shaa. Shaa ambaye hivi karibuni amejifungua mtoto na kama vile ameupa kisogo muziki, na unajua balaa la Shaa. So hii ni compliment kubwa sana kutoka kwa Elizabeth Michael Lulu ambaye ni star mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Ameona mengi sana, na wakati Zuchu akiwa hata hawazi kama atakuja kuwa star, Lulu alikuwa star zamani kabisa. So ni kitu ambacho bila shaka hata yeye mwenyewe atakichukulia uzito sana. Na speaking of Zuchu, sasa hivi anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo ina style ya singeli iitwayo Nyumba Ndogo. Siku tatu zilizopita aliachia ni official lyric video ambayo ina mashairi tu na ambayo sasa hivi ina zaidi ya views 740,000. Halafu jana akaachia official dance video ya kucheza tu ambayo sasa hivi ina views zaidi ya 544,000. Na ukiangalia katika zinazo trend hapa zote zimefuatana. Ya kwanza of course ikiwa ni ngoma ya Kings Music, Alikiba, Abdu Kiba, Ketuga na Tom Flavor ambao ni Ndombolo, alafu anafuatia yeye na lyric video Nyumba Ndogo, alafu inakuja Nyumba Ndogo ikiwa ni official dance video. Sasa sijui kuna official video vile vile, na hisi inaweza ikawa ni kitu kama hicho. So let's wait kuona kitu gani ambacho kitatolewa, lakini kwa hapo ni kwamba hizi ni sifa za Lulu akizipeleka kwa Zuchu. Una mtazamo gani kuhusiana na Lulu alichokiandika kuhusiana na Zuchu? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.